Angalia Al Kheri Online TV.
Mungu amhifadhi mdogo wetu Hajat Sofia Mdadike aliyeweza kuandaa hadhara hii kubwa kwa mara yake ya kwanza. Amesema na yeye anataka kumsimamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote natambua uwepo wa mdogo wangu Fatma Mbidi, amekuja kutupa sabuni ya roho hapa. Mmesikia maneno aliyosema ni adhimu, na mimi nitatambaa huko huko. Kwa kweli Mungu ampe hifadhi kubwa kwa kazi anayoifanya katika Tanzania yetu. Napenda kutambua uwepo wa wanaJUWAKITA wote mliohudhuria hapa katika hadhara hii. Leo tunakwenda kwa wakati, siwezi kuwatambua kwa mmoja mmoja, tutachelewesha muda, lakini tuko leo na mama yetu Nyota, ambaye ni makamu wa mkoa huu wa Dar es Salaam JUWAKITA. Ametoka kufiwa muda sio mrefu, ndio maana mlikuwa hamumuoni katika hadhara nyingi, na mama yake mzazi. Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti huko aliko mzazi wetu, kitabu chake kiwe mkono wa kulia na mashimo yake yawe kati ya mashimo ya peponi, yasiwe mashimo ya motoni. Mungu atazidi kukupa subra mama yangu. Kuondokewa sio kitu rahisi. Dada yangu Neema, yeye ndiyo kiongozi wa taasisi zote za Dar es Salaam JUWAKITA chini ya BAKWATA, na pia ni mkurugenzi wa Haji Taifa na ndiyo MC wetu kwa siku ya leo. Viongozi wote wa JUWAKITA ngazi ya mkoa, naomba msimame mpunge mkono. Mama yangu Bi Wahida, dada yangu Nuru, mama yangu Doto Omari, na wataja watu wazima waliohudhuria hapa, Bi Mariam, katibu wetu wa wilaya hii kipenzi cha Bwana Mtume Muhammad Bi Amina, amesema hawezi kumwacha mdogo wake Sofia Mdadike, na kweli wanakadiria vipenzi vyangu, vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad, wana JUWAKITA wilaya ya Temeke na wanakadiria hawa. JUWAKITA ilipo na Gongo la Mboto, JUWAKITA ilipo basi na wao wapo. Mwenyezi Mungu mama zangu awahifadhi. Wakina mama na madrasa ya Ulingoni tumeisikia hapa, imefanya kazi kubwa sana watoto wetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kipenzi changu Khatwie Adam, umefika kwa wakati. Madrasa imefanya kitu kikubwa hapa, tumemsikia Bwana Mtume alipopata kulelewa na Mama Halima, na MC akaikazia vizuri sana. Kwa kweli leo hapa Pugu shule tumepata raha kubwa sana. Dada Sofia umeleta raha na umechangamsha Pugu. Wakina mama wa Pugu mpo? Takbir! Takbir! Nafikiri Mwenyezi Mungu akitupa uhai na majaliwa mwakani jambo litakuwa kubwa zaidi ya hapa. Ameweza. Wakina mama wa protocol, kazi yenu mnaifanya vizuri, mkiwa juu ya usimamizi wa mdogo wangu Leila Banji, unafanya vizuri kwa kweli. Mungu akulipe. Na wageni waalikwa wote, vyombo vya habari, mwanangu mjukuu wangu Mwanaidi yupo hapa, hajawahi kuacha hadhara ya Bwana Mtume hata siku moja, hana udhuru ya kumtuma mtu. Mwanahabari wetu mkubwa katika JUWAKITA yetu Bi Aisha Mpatila amemlea vizuri Bi Mwanaidi. Mwenyezi Mungu akusimamie inshallah. Sasa.
Tunakuja sehemu husika ambayo niliambiwa niongee mawili matatu. Sio adhana. Nafikiri natakiwa kupita kule alikupita Bi Fatma Didi. Amesema sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu huu. Tukitoka Rajab tunafata Shaaban, tunakuja lakini ndani ya mwezi wa Rajab kuna sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tusome jamani. Tunatakiwa tufanye nini? Tusome. Bila ya kusoma huwezi kuiona pepo. Bila ya kusoma huwezi kuujua Uislamu. Bila ya kusoma huwezi kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini utakaposoma Bwana Mtume utamjua, na maulidi utayajua, na fadhila zake utazijua, na thamani ya Bwana Mtume Muhammad anaposifiwa ndani ya maulidi utaijua, na utatulia kimya kufata hadhara ya Bwana Mtume. Mimi kila siku maneno yangu kila ninapokwenda ni yale yale, sio kwamba sijui aya unazijua kwa kupitia kusoma. Ukisema asubuhi mpaka jioni mimi nataka kusoma bismillahir rahmanir rahim, beksirabi bi sinsnes bis minksirami bismi lam alif shadafta alla bismillah heksirahi bismillahi. Unafanya nini? Unasoma na unaunganisha, na ikifika sehemu unafanya nini? Unakwenda kusoma. Ukiijua irabu tu wewe utaijua Qur'ani. Sijui mmenielewa vizuri? Na ndiyo maana kila ninapokwenda mimi maneno yangu ni yale yale, kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam ni mkubwa sana, una vitongoji vingi sana, nakutana na kina mama wengi sana. Tuko leo Pugu. Tuko wapi? Pugu. Na kila ninapoitwa nataka kwenda nikaonane na mama wenzangu, kwa sababu kuna wenye ilmu ya dini na kuna maamuma kama mimi. Tunatakiwa tueleweshane ili tufike na sisi tupate kuwa maukti, maustadhat, maalimatu wote. Tunataka na sisi kila mmoja amsomeshe mwenziwe ajue. Lakini nimekuta katika mwendo wangu wote wakina mama wanasema hawataki kusoma, washakuwa watu wazima, wanakisoma kitu gani hawaelewi kusoma. Ndo ninapokuja pale napoimba mwimbo wa kila siku. Huwezi kuumaliza mwimbo huu kama watu bado hawajaelekea. Kila siku unamsikia Mheshimiwa Rais wa nchi anasema mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili. Kwa nini asiende sehemu nyingine? Kwa sababu bado watu hawajabadilika. Mufti wetu wa Tanzania ametoa kauli mbiu, jitambue, badilika, wacha mazoea. Ametoa kitabu cha maadili, amesema nani alaumiwe? Mufti wa Tanzania ameuliza nani alaumiwe kama sio sisi wakina mama na kina baba wazazi, au sio jamani? Sasa kina mama tukasome juu ya kuwa mtu mzima, umeshaweza kuzaa watoto kama sisi wengine, umejukuu, lakini kama huna ilmu unaipata wapi pepo? Maana hapa wengi tunaswali tu kwa kufata imamu, tunaswali tu hivyo hivyo, bora kuswali.
Hatujui misingi, hatujui nguzo za swala, hatujui nguzo za imani, hatujui nguzo za Kiislamu, hatujui kujitia udhu unapopata lile jambo la kujamiana baina ya mama na baba, hatujui. Unapoingia katika nifasi haujui, unapoingia katika hedhi haujui. Uongo ninachozungumza? Lakini tutakaposoma tutajua. Na unaweza ukapewa uongozi wa dini we huna ilmu. Maana ya kupewa uongozi wa dini huna ilmu, maana yake ukasome. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alikuwa hajui kitu chochote. Alishuka Jibril alaihi salatu wassalam akamwambia Bwana Mtume Muhammad, akaminya, akamwambia soma. Mtume akamwambia nisome nini? Kaminya tena akamwambia soma. Akamwambia nisome nini? Mara ya tatu akamwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insan min alaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Umeona mambo hayo? Hapo mtume akiwa na umri gani? Miaka 40. Sasa vipi unakataa kusoma? Bi Khadija akiwa na umri gani? 65 ama 70, kitu kama hicho. 65 Akiwa na umri wa miaka 65 Bi Khadija. Kwa sababu wote walikuwa hawajui kusoma, au sivyo? Mtu na mke wake wameoana kabla mtume hajapata utume. Katika harakati zake za kuhangaika kutafuta maisha, bwana mtume akakutana na Bi Khadija, akafanya kazi kwa Bi Khadija, wakaenda. Nafikiri dada yangu Neema hapa alisema watu huko walipomwona mtume anafuatana na baba yake mdogo, walimwambia huyu mtu usitembee naye, huyu mtu ni mtu mkubwa sana, atahusudiwa. Kwa hiyo Bi Khadija habari za bwana mtume alizipata akiwa katika mkutano na watu wafanya biashara wenziwe wanazungumza, akaambiwa bwana mtume akakae kwenye mtende ama katika mti pembeni asubiri. Wale wakamuona wakamwambia, huyu mbona ana dalili kama za mtume tulioambiwa Muhammad. Bi Khadija hakuwa na haraka, akafatilia na akasikiliza yale maneno. Kumbe watu wanauliza, yeye akili yake imekaa inamwangalia yule, kwa sababu katika watu ambao waliomfanyia biashara yake uzuri ni bwana Mtume Muhammad. Yeye ndiye aliyefanya Bi Khadija, wale waliokuwa wakila mapesa yake wakifanya vibaya, yeye alifanya vizuri, alikuwa mwaminifu mkubwa sana, akampenda sana. Lakini alipopata zile sifa akamtuma shoga yake Bi Hafsa Nafisa akamfanyie maarifa ili bwana mtume aweze kumuoa.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Umeona mambo hayo? Sio leo mwanamume umempenda, unaona aibu, unaona shida kumwambia, utachekwa, sijui utafanywa kitu gani. Mwambie roho yako ipate kile kitu kinapenda. Hapa anapata habari nyingine, Bi Zulekha alipomwambia Yusuf na kutaka kumbaka, ndio hii habari wanawake tulikatana katana mikono, si mnaona hii mikono yetu kwa uzuri wa bwana Yusuf. Yusuf. Mmenielewa vizuri? Mtume Muhammad aligoma kwanza, aliogopa. Aliona huyu bibi mtu mzima, ana mapesa, ana sifa kubwa, mimi mtu mdogo sana, uwezo wangu ni dhalili. Lakini mwanamke ni mwanamke, mmeamini kwamba mwanamke akitaka jambo lake. Leo Bi Hajat Sofia kataka kumsimamisha bwana mtume, kajitahidi kwa hali na mali kaweza.
Bi Nafisa wallahi laadhimu akapeleka maneno yake ya kadiri na uwezo, akamtengeneza Bwana Mtume kwa kila hali na mali. Bi Khadija akampata na akaolewa Bi Khadija na Bwana Mtume. Bi Khadija na miaka 40, Bwana Mtume na miaka 25. Takbir! Sio raha hiyo? Maisha yakaenda vizuri sana. Narudi tena kwa Bi Fatma, anasema enzi za zamani na sasa ni vitu viwili tofauti. Leo huyu mwanamme ukisema mi bwana ninakupenda, naomba unioe, kwa sifa kadhaa kadhaa nimeziona kwako, nimezipenda, zimenifutia, na wala sitaki chochote kwako, kila kitu kiko kwangu. Ha? Umemwambia akakunadi kwenye mitandao na kwa marafiki zake wote. Umemwambia mapesa yako aje kuyachukua ayale akaongeze wanawake wengine na wengine kwa kukukomoa. Ndivyo sivyo jamani? Ndio maana tunaogopa. Lakini hivi vitu vya kusema na kupenda na roho yako, kama umeshindwa kumwambia ukamtuma shoga yako wa kweli, na shoga unamtuma unamwambia mimi nampenda yule, akamchukua yeye. Anakwenda yeye anafanya habari zile, anafanya sifa zaidi za kwake, anajipendezesha zaidi yeye. Wewe umemtuma. Uaminifu pia hakuna kwa mashoga siku hizi. Mnalijua hilo? Uongo? Wewe umemuamini shoga yako ndo Binafisa tena. Binafisa wa sasa si wa kweli. Wewe ushamvutia na yeye akaona ninamtaka mimi pia siku nyingi, wewe unanituma unafanya nini wewe? Anatoka anakwenda kwa bwana yule ananukia maudi, anakwenda amejipamba kweli kweli, anarembua pale hatari, habari za kupeleka kule. Yule bwana anaona mimi simtaki yule nakutaka wewe. Wewe vipi wewe? Kumbe yule ndo alichokitaka. Takbir! Mmeelewa hapo jamani? Kwa hiyo sisi wanawake ni watu ambao tunaweza tukiamua. Tunarudi kwenye mada husika. Mada husika tusome. Mtume kasoma akiwa na umri wa miaka 40. Bi Khadija kasoma akiwa na umri wa miaka 65. Hakuna alokuwa mtoto mdogo pale, au sivyo? Na hatuna kushughulishwa kiasi kwamba tusisome. Mbona kukaa vibarazani kutetana na kusengenyana na kufanyiana mambo ya uhasidi? Tunao muda ambao unachukua hata masaa 2 mpaka 5. Uongo? Kwa sababu ushamaliza kula chakula cha mchana, umetoka pale, huendi kupumzika, huendi kufanya chochote, unamuita mwenzio, mnakaa sasa, mnaanza kusugunywana, mtamtia mdomoni mwenzenu mpaka atapata homa kali ya mafua, mtamwambia korona, kumbe sio korona. Ndiyo sivyo? Hasada ni mbaya, jicho ni baya, tupendane. Ndio maana Mufti wa Tanzania akasema jitambue, wacha mazoea. Jitambue, badilika. Ana maana ukishajitambua kwamba mimi ni Mariam Miraji Mtambo, nimepewa uongozi wa kuuongoza mkoa wa Dar es Salaam. Kama nilikuwa sijitambui, sasa nijitambue. Nimepewa amana ya Mwenyezi Mungu kubwa, si ndio maana yake? Nijiheshimu, nijistiri vizuri, niwe na kauli nzuri kwa wale ninaowaongoza, niwe mnyenyekevu, niwe msikivu, nijishushe kama alivyojishusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akisema Ukhti Mariam Mtambo ana maneno ama mkali, unaambiwa mtu usijisifie, usisifiwe, jisifie mwenyewe. Ukingoja kusifiwa huwezi kujisifia. Umenielewa vizuri? Wewe ukitaka kwenda kuomba kazi sehemu au kutaka kupandishwa cheo upate uwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, fanya kazi ionekane, Usipige vita. Umenielewa vizuri? Usifanye nini? Usipige vita. Allah atakuona na wahusika watakuona, watakutunukia kama nilivyotunukiwa mimi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kwa ufahari wangu wala kwa uhodari wala kwa kitu chochote. Hakuna kitu chochote kilichopita, ima kadara ya Mwenyezi Mungu. Unaelewa vizuri? Leo Bi Sofia ni mkurugenzi jinsia, maendeleo, wanawake na watoto mkoa wa Dar es Salaam. Ameingia katika JUWAKITA Dar es Salaam akaiona tamu. Leo na yeye anafanya maulidi nani katika Pugu, au sivyo jamani? Amejifunza, amejua, na alipojifunza akasema nami nataka kujaribu kitu kizuri. Tuombeane dua, tusihasidiane. Hamna kitu kizuri kama kuombeana dua. Wallahi thumma wallahi, mimi sikujua kama nitakuwa mwenyekiti wa mkoa. Wallahi thumma wallahi, na sikutaka. Wallahi thumma wallahi, sikutaka asilan abadan, wala sikusarandia. Allah ndio kanipa. Sasa na nyie Mwenyezi Mungu atawapa daraja kubwa sana wote tuliokuwepo hapa. Amina. Na sisi wote ni viongozi katika mafamilia yetu. Sasa tukiwa viongozi bora tutaendesha Uislamu wetu vizuri sana. Ndivyo sivyo jamani? Ndio maana tukaambiwa ummul madrasa, mwanamke ni chuo. Na ukielimisha mwanamke mmoja umeielimisha jamii.
Unaangalia Al Kheri Online TV.